Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu, alipo Yesu, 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 yote yawezekana. Alipo Yawe, alipo Yawe, alipo Yawe, yote yawezekana. Alipo Yesu, alipo Yesu, alipo Yesu, yote yawezekana. Alipo Baba, alipo Baba, alipo Baba, yote yawezekana. Alipo Yawe, alipo Yawe, alipo Yawe, yote yawezekana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme, ninakuinua ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Wewe ni Mungu uishiye milele, hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Mfalme wa wafalme, tunapoenda kushiriki neno lako, naomba Mfalme ukanitumie ni kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba kwa huyu ambaye ananitazama, huyu ambaye ananisikiza, naomba Bwana ukaweze kunena na moyo wake kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante kwa umbali huu Bwana. Asante kwa matendo yako, hata kwa asante ni kwa ajili ya kunipa nafasi hii niweze kuleta neno lako. Bwana utukuzwe na tuhimidiwe. Katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina mahali popote ulipo. Basi aliye katika hosti wako siku ya leo ni Apostle Daniel GM ambaye anasimamia kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Kwa neema zake Bwana ametubariki pamoja na jamii yangu. Tumefika mwezi ambao ni wa Disemba, wengi ambao wanajiandaa ni kwa ajili ya kusherehekea Krismasi. Ningependa tukaweze kunena neno lake Bwana, na zaidi ya yote nashukuru kwa ajili ya wewe ambao umekuwa wa baraka kwetu kutoka tulipoanza ibada hizi kwa miaka hii ambayo tumekuwa kwenye mtandao, tumekuwa kwenye runinga, kwenye redio, hatujachukua kawaida kwa sababu yako wewe ambao umesapoti kazi ya Bwana. Bwana akubariki na akutende mema na akuzidishie. Wale ambao mnatumia katika ile mtandao wa TikTok, nitapata muda wa kusoma hizo message ambayo ninaona hapo mnatuma, na nitapata kunena nanyi. Mungu awabariki sana na watende mambo makubwa. Ukipenda kunifikia kupitia namba ya simu ambayo ni 0717358579 kwa wale ambao mko nje ya Kenya, na wale ambao mko kwenye taifa letu la Kenya, basi unaweza kutumia 0746 1061 63. Bwana akubariki na kutenda mambo makubwa. Basi tuingie kwa neno siku ya leo. Nataka kuzungumza kuhusu dealing with spirit of unfinished well, kupigana na roho ya kutomaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupigana na roho ya kutomaliza vizuri. Wale watu wa mtandao wa TikTok, naona mnatuma message zenu, na ndio maana nimewapa hiyo namba ili mnitumie hapo nipate kusoma, kwa sababu mahali niliko siwezi nikasoma kwa sasa pale kwa TikTok, lakini ukinitumia kwa ujumbe namba ya simu Ninaweza kuwa kwa haraka kuisoma, na pia kwa wale ambao mnaweza chukua hiyo WhatsApp number ya 0717358579 na Mungu atawabariki. Lakini wale ambao ni wa Facebook, mkituma ujumbe hapo ninaweza nikaisoma hapa na ninaweza nikaileta kwenye screen, na Mungu atawabariki na atawatenda mambo makubwa. Basi tuingie kwenye neno lake Bwana siku ya leo, ambao ninazungumzia kupigana na roho ya kutomaliza vizuri, unfinished well. Maana watu wengi katika maisha, katika jamii, hata katika taifa, watu wengi huwa hawamalizi vizuri. Kwanza sio shida kwa kila jambo. Kuna watu ambao wanaanza ijapokuwa kumaliza hapo ndio baraa. Basi katika neno la Bwana in the book of Second Chronicle chapter number 27 verse number 24, hapo ndipo tunaanzia neno letu la siku ya leo. Vinasema hivi, pale verse number 24 nasema, Yoabu mwana wa Seruya akaanza kuhesabu lakini hakumaliza, na ghadhabu ikawapata Israeli kwa hayo, wala hakuhesabiwa hesabu hiyo ndani ya taifa za mfalme Daudi. Kwa hivyo wakati ambapo walianza kufanya sensa katika taifa la Kenya tunaita sensa, walianza kuhesabu sawa, lakini katika hali ya kuhesabu hakuweza kumaliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuanza sio shida, lakini kumaliza hapo ndio shida. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Job ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo, ama mwisho wa neno kuliko mwanzo wa neno. Kwa hivyo kwanza haikuangi shida, bali katika kumaliza ndio shida iko. Kuna watu ambao ulianza vizuri mwaka ulipoanza 2025. Sasa angalia 2025 vile unamaliza mwaka huu. Na watu ambao walianza vizuri, lakini sasa wengine wamemaliza wakiwa wamekufa. Wengine walianza vizuri kwenye ndoa, lakini sasa wamemaliza kuwa ndoa zao zikiwa zimevunjika. Unfinished well. So katika kuanza, my brother, sio shida. Kuna watu ambao walianza vizuri, wakanunua mashamba wakiwa na maono ya kujenga nyumba za kurentisha watu na mipangilio ile ambao walikuwa wako nayo, lakini katika ile mipangilio hawajaweza kukamilisha. Kwa hivyo walianza sasa, wengine wamerudi kuanza kuusha yale mashamba waliokuwa wamesa kuisha kununua. Wengine walianza wakiwa na afya nzuri, lakini sasa imefika wakati ambapo afya zao zimetofika. Kwa hivyo ninataka kuongea na familia ambayo inanitazama ama mtu ambaye ananitazama siku ya leo ama ananisikiza kwenye mtandao, kwenye runinga, kwenye redio, ya kwamba katika kuanza ulioanza nayo ni jinsi gani ambapo utakapomaliza. Ulianza, yes, maisha ya ndoa, vipi ambapo umemaliza maisha hayo ya ndoa? Katika kuanza kwako ministry, kwa wale ambao ni wachungaji, kwa wale ambao ni waimbaji, katika uimbaji, katika huduma ambao Mungu aliyekuaminia, vile ulivyoanza ndivyo umemaliza. Kuna mtu mmoja ambaye katika Biblia Takatifu, Mungu awabariki wale watu wa mtandao. Naona kuna wengi sana mnatuma ujumbe zenu hapo. God bless you. Nitasoma kwa muda ambao nitakapomaliza hewani. Wakati ambapo watu ambao walio na Mungu wanapoanza jambo, ni jinsi gani ambapo wanapomaliza. Nasema kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Musa. Katika Biblia tunaelewa vizuri habari zake. Sijui tuenda hapo, tusome na wewe no, Numbers chapter number 27 verse number 12. Numbers ni Hesabu, mlango ule ni wa 27 na mstari wake ni wa 12. Numbers, Hesabu, kwa wale watu ambao ni wazungu. Waswahili wanasema Hesabu. Katika chapter number 7, 27 and verse number 12. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, panda wewe juu ya mlima huu wa Abarimu, uitazame nchi niliyowapa wana wa Israeli, na ukisha kuiona wewe nawe utakusanyika pamoja na baba zako kama Aroni ndugu yako alivyokusanyika, kwa sababu mliasi juu ya neno langu katika jangwa la Sini wakati wa mateso ya mkutano, wala hamkunistiri hapo mchini mbele ya macho yao. Maji hayo ndiyo maji ya Meriba ya Kadeshi katika jangwa la Sin. Musa akamwambia, akanena na Bwana akasema, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, na wake mtu juu ya mkutano atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakaye uongoza watokapo na kuwaletea ndani, ili mkutano wa Bwana usiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akamwambia Musa, umtoe Joshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamwekee mbele ya Israeli kuhani wa mbele za mkutano wote, akampe mauzia mbele ya macho yao. Nisome fasoni nyingine pia. Niko na fasoni kadhaa. 27 verse number 12, tuanzie hapo pale 27 Numbers. Another verse here says this. Na Bwana akaweze kutubariki. Wale ambao mnanipigia simu, naomba tu mnipigie after this service, na tutakuwa wenye kuwasiliana vizuri, na Bwana wa majeshi atakubariki na atakutenda mambo makubwa. Biblia basi inasema hivi katika Numbers 27 verse number 12. Bwana Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, panda juu ya mlima huu wa mwinuko ya Ibrahimu, uitazame nchi ambayo nimewapa Waisraeli. Ukishaiona nawe pia utafariki kama ndugu yako Aroni alivyofariki, kwa sababu hamkutii amri yangu kule jangwani Sin, wakati jumuiya yote ya watu walipolalamika juu yangu kule Meriba. Hamkujua utukufu wangu uonekane mbele yao walipotaka wapewe maji. Meriba ni mchemchemi ya maji ya Kadeshi katika jangwa la Sin. Bwana asifiwe sana. So neno la Bwana mpendwa linatuonyesha hapa kuna mtu ambaye ni mtu wa Mungu ambaye anaitwa Musa. Na Musa huyu tunayemuona katika Biblia alipewa mamlaka na uwezo kwa ajili ya kutawala wana wa Israeli. Na Musa akaanza safari ya kuongoza wana wa Israeli. Kila mmoja wetu anajua hiyo habari ya Musa kuanzia Exodus pale tunaona vile Musa ambapo alitawala na kuongoza wana wa Israeli. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Musa vile ambapo alianza kutawala na pamoja na Aroni, walikuwa Aroni na Miriam na kina Joshua. Lakini katika hii safari yao Musa alipoanza, maana Musa ndiye alikuwa kiongozi wao. Lakini tunaona ya kwamba Musa licha kwamba ndiye alikuwa anaongoza wana wa Israeli, basi tunakuta ya kwamba kuna mahali ambapo Musa anafika mahali anamuasi Mungu. Na maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia sasa, kuja hapa juu kwenye mlima huu. Na unapokuja mlima huu, tazama nchi ile ambao nimewapatia wana wa Israeli. Lakini wewe utaona mji huu. Lakini wewe utaona mahali pale nchi ya ahadi. Bali wewe utakapokwisha kuitazama, basi hautaweza kuingia katika nchi hiyo ya ahadi. Utakusanyika na wenzako, mmoja wapo akiwa Aroni, Bwana asifiwe sana. Ya kwamba mtakusanyika na wao kwa ajili ya kufanya nini? Maandiko mengine katika version hii ambao ninayoitumia inasema ya kwamba kukufa. Bwana asifiwe. So walikusanyika, yes, wakaanza safari. Lakini Mungu anafika mahali ambapo inambidi ya kwamba aache kupeleka Musa. Musa asiongoze wana wa Israeli. Sasa Mungu anamwambia kwamba kuja uitazame nchi ile ambayo ulikuwa unaienda, lakini hautaweza kuifika. Sasa kuna watu ambao waliweza kutazama ndoa waliokuwa wanaingia, lakini hawakuweza kuingia kwa hiyo ndoa. Wewe ambao unanitazama hapo siku ya leo, angalia kama yule ambaye alikuwa akuoe ndio uko na yeye. Alikuwa amekwambia kwamba atakuoa, lakini angalia kama uko na yeye. Uko na mwingine second hand. Amen. Kwa sababu ya kwamba yale ambao Mungu aliyekusudia ulianza sawa, lakini roho ya kutomaliza vizuri, hiyo roho ikakuingia. Na watu ambao uliachiliwa kazi, lakini ile kazi ambayo uliachiliwa, hiyo kazi hujamaliza nayo. Kuna watu ambao wanaachiliwa kazi, roho ya kutomaliza inawafuata. Kazi anafanya kwa mwezi mmoja, mwezi wa pili anaacha hiyo kazi. Kuna mtu mmoja ambaye ninajua ni mchungaji, one of my friend. Alianza vizuri akiwa na kanisa kubwa, akakuwa na magari. Leo tunazungumza na wewe hata baiskeli hana. Gari ziliisha one by one, kanisa iliisha one by one. Kwa hivyo kwanza sio tatizo, lakini ni jinsi gani ambapo utakapomaliza. Wewe ambao unanitazama siku ya leo, yes, umeanza hiyo safari ya kuingia kwenye ndoa, lakini ni mara ngapi ambapo umeanza na hiyo safari ukafika mahali ukashuka? Kuna watu wangapi ambao wanaingia kwenye gari na ile gari, labda tuseme, wacha nitumie mfano huu ya kwamba unatoka Mombasa ukielekea Nairobi. Wangapi ambao wanatoka from the way from Mombasa to Nairobi basi pokuwa wameshukia njiani? Wengine wanashukia kule Voi. Bwana asifiwe sana. Wengine unakuta kwamba wanashukia sehemu kadhaa katika barabara hiyo, kwa sababu safari yao imefika hapo. Lakini walipokuwa wanaabiri gari, waliabiri gari ikiwa inaelekea wapi? Ikiwa inaelekea Nairobi. Haleluya. Sasa kuna watu ambao katika maisha unakuta ya kwamba safari ambao uliyoianza, basi ile safari ulianza sawa, lakini kumaliza, mpendwa, imekuwa vigumu kumaliza kwako. Sasa kuna mtu ambao ulianza Disemba kutembea vizuri na ukaanza mwaka vizuri, sasa ambao ni Januari, na hiyo Januari ambapo imekupeleka, lakini angalia imefika sasa Disemba. Je, umefika Disemba kama ile ulipofika last year? Unfinished well. Kuna mwingine labda umeanza vizuri Januari, lakini sasa umeingia sasa kwenye kitanda ya hospitali. Wengine mlianza vizuri mkiwa pamoja, ukiwa na watoto wako wote, ukiwa na mume wako, ukiwa na mke wako, lakini sasa imefika wakati ambapo sasa mmoja wenu ameaga dunia, mmoja wenu ameacha mwenzake. Na watu ambao Januari ilipoanza ulikuwa na ndoa yako, lakini sasa ilipofika Disemba unasherehekea Christmas peke yako. Mzee alikuacha, mke wako alikuacha, kwa sababu hii roho ya ambao ya kutomaliza imekuandama. Na wakati roho hii inapoandama watu, watu wengi huwa hawaamini na hawaelewi hii roho inafuatanga watu. Anasema ah, hii hata nimechoka. Sio kuchoka, ni roho ya kutomaliza imekufuata. Katika kukimbia, nilikuwa nakimbianga 100 meters na nilikuwa nakimbianga ile ingine ilikuwa inaitwa 24 less what I forget that. Sasa katika ile kukimbia 100 meters kuna watu ambao tulikuwa tunaanza na wao speed ikiwa juu sana, lakini kule kwa kamba hawafiki. Hawafiki kule kwa kamba. Wengine wanatokeanga hapa kwa njia. Wengine labda ni aibu inawapata wanaondoka kwa njia. Wengine wanasikia kitu imewashika kwa tumbo ama kwa hapa kwa bafu wanatoka. Yaani unakuta kwamba kuna jambo ambalo linatokea kisha yule mtu anatoka kwenye laini. Sasa kuna watu ambao hata walianza uokovu Januari ilipoanza, lakini sasa imefika Disemba ile uokovu wameachana naye. Roho ya kutomaliza. I don't know who am I talking to. Na watu ambao mlianza vizuri, lakini angalia vile mumemaliza. Mlianza kabisa na uokovu na mkamaanisha uokovu wenu. Mlianza mkiwa mna, sijui kama unaelewa yule ambao tunazungumza na wewe, kama unaelewa haya mambo. Na watu ambao walianza wakati walipookoka, walikuwa wanaingia kanisani mapema, lakini angalia saa hii unaenda kanisa saa 4.
Na pastor asikuuliza, akikuuliza unamwachia kanisa na mke wake. Yaani unaendanga kanisani ukiwa na vitisho, wacha jaribu kuniuliza aone. Sitaimba tena. Ni kama unaimbia pastor, si uache kuimba. Bwana asifiwe. Roho ya kutomaliza. Angalia vile ulikuwa unaimba. Wakati unaimbisha watu wanalala chini wakiomba. Lakini leo hii hata ukiimba hakuna mtu anashughulika. Hata watu wanasikia ungekuwa usamaliza. Roho ya kutomaliza inakuandama. Angalia mwanasiasa, ulikuwa umeanza vizuri. Sijui kama unaelewa wakati Ruto alikuwa anaingia uongozini. Hakuna mwananchi alikuwa hataki Ruto. Kila mtu alikuwa anataka Ruto. Watu walikampenia Ruto, lakini angalia leo wengi walichoka, hata hawataki kumsikia akiongea. Hata akisema two term anaongeanga peke yake, lakini watu walitoka unfinished. Jinsi alivyoanza si vile atakavyomaliza. Ni wapi ambapo ulipokosea? Hii roho ya kutomaliza ilianzia wapi? Ulinunua gari ya kwanza, ukanunua ya pili, ulipofika ya tatu, sasa uliuza ile ya kwanza, ukarudi ukauza ya pili. Sasa hauna hata kitu ya kukaa. Roho ya kutomaliza. Ulianza nyumba kujenga Januari, ukajenga hiyo nyumba, imefika lento, haijengwi tena. Kazi ulikuwa unafanya ulifutwa, biashara ulikuwa unafanya hiyo biashara iliisha. What happened? Roho ya kutomaliza. Mtoto anaanza shule, anasoma akiwa na bidii, hata anakuamshanga kama mzazi umpeleke shule, umuandae aende shuleni, lakini anafika mahali anaanza kukataa shule. Ni nini kinachoendelea? Roho ya kutomaliza. Mwingine anaanza vizuri, anaendelea shule vizuri, anasoma kwa bidii, akifika class 7, hapo ndipo anajuanga na mambo na wanaume, anapata mimba akiwa class 7. Sasa inaitwa city grade 7. Mtoto anapata mimba hapo. Ukimuuliza uko na miaka mingapi? 13. Alitoa wapi mimba? Nataka kuniambia kuna mimba ya hewa? Ama hii ni ya Yesu mtakatifu? Eh? Lakini ni roho ya kutomaliza imeingia mtoto. Maana alikuwa amalize shule, labda hata angekuwa ndio atakuwa rais. Lakini kwa sababu ya roho ya kutomaliza vizuri inaingia mtoto, anapata ujauzito. Kama ni kijana anakataa kwenda shule, anaanza kuvuta bangi, na ukicheza na yeye anakuua. Kama unakumbuka yule kijana wa Kiambu, kwani hakuanza vizuri? Alianza vizuri mpaka akaingia university. But at the time alipoingia university, hapo ndipo aligeuka akaona wazazi wake ni maadui na akaua wazazi, akaua mpaka ndugu yake. Anamaliza watu watano kwa familia moja. Kwani unataka kuniambia huyu mtoto ni yeye alikuwa? Ni roho ya kutomaliza imemuingia. Sasa badala angekuwa mtoto wa baraka, anaingia na roho ya kutomaliza vizuri. Sasa inabidi auwe watu. Angalia mtoto wako alipoanza kutoka utotoni mwake alikuwaje? Angalia leo vile amemaliza. Leo amemaliza akiwa mlevi. Ulimpeleka shule asome high school, ulimpeleka university asome. Lakini katika university na katika college alipoenda, hapo ndipo alienda akachukua degree ya kukaa na mimba. Alichukua degree ya kukua mlevi. Alichukua degree ya kukua gaidi. Ama hujui kuna watoto wanaendanga university, wanaingia college, wengine wanaingianga high school. Katika ile kuingia high school, hapo ndipo wanaanzanga sasa kuwa na hali ya kuwa kwamba hawa ni watoto ambao wanakuwa na bunduki. Na hapo ndipo wanaanza kuua watu. Roho ya kutomaliza vizuri. Bwana asifiwe. Angalia ule mtoto ulipeleka university, kama ndio mtoto uko naye. Kama sio chini umebaki naye Mary. Juzi nilikuwa tu ninatoka kazini, nikitembea tu barabara. Kakuta msichana mdogo sana, ako college, one of them, ambao sitataja. Amelewa kulewa, amelala barabarani. Na ni mtoto, mzazi anajua ako wapi, ako shule. Roho ya kutomaliza. Alienda amalize shule, afanye graduation, apate degree yake ama diploma yake ama chochote kile alikuwa anaenda kusomea. Lakini katika hivyo roho ya kutomaliza imemuingia Na ule mtoto sasa ameanza kulewa. Sasa hapo ndipo amejua wanaume wa kulewa na wao, na wakisalewa wanaenda hapo wanamuacha, maana roho ya kutomaliza imemuingia. Angalia wewe unanitazama hapo, mtu ambao uko university ama uko college. Je, hivyo ndivyo mzazi wako alivyokutuma hapo? Wakati wewe ulipoenda hapo ndivyo ulikuwa unapanga ikue? Mbona leo sasa umegeuka, umeanza kunywa hapo? Na kutoka kwenu haukuwa unakunywa, kwani unataka kuniambia pombe ndio iko na shule? The spirit of unfinished. Wakati roho mpendo inapoingia mtu, mtu haelewi, maana si roho inaongeanga. Mtu anaonanga ya kwamba ako normal, lakini hayuko normal. Angalia vile ulikuwa unapenda wachungaji, lakini leo unawachukia. Roho ya kutomaliza vizuri. Sasa maandiko yanasema kwamba Mungu anamwambia Musa ya kwamba njoo hapa juu, lakini katika ukuja kwako utatazama nchi ile ambao nilikuwa nimeahidi kuwapatia, na wewe ndio ulikuwa kiongozi wao, lakini hiyo nchi hautaingia wewe, utajiunga na akina nani? Na wale ambao ni mandugu zako, ambao akina Aroni, ndio utajiunga na wao, ndio utakayejiunga na wao kwa kufanya nini? Kukufa. Sasa kuna watu ambao walianza Januari, sasa wamejiunga na wale wengine wamekufa kwa ajali katika msimu huu wa Christmas. Na alianza vizuri. Are you getting what I'm saying, my brother and my sister? Ni nini ambacho ulianza kufanya December? Januari zamani. Na hii ni December kama bado unakifanya. Wengine ulianza kuuza dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya mende, dawa ya mende. Sasa imefika Januari, sasa uko mahindi choma, mahindi choma. Roho ya kutomaliza. Yaani unakuta kwamba kile ambacho unachokianzisha uendelee nacho. Unaanza kununua magari, kesho unanga magari. Ni nini kilichokuingia? Roho ya kutomaliza. Kwa nini ukumaliza na magari zako? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kutomaliza. Katika neno la Bwana mpendwa, ningependa nikusomee tena. Tusome katika kitabu kile ambacho ni cha Ezra chapter number 5 verse number 16. Angalau kama unaweza ukakuwa mtu wa kusaidika, usaidike. Maana si wote wanakuwa watu wa kusaidika. Hiyo ninakuanga ninajua. Kuna watu ambao si wa kusaidika, lakini kuna wale ambao ni wa kusaidika. Amen. Sasa wakati ambapo roho ya kutomaliza inapokuandama, mpendo, unaonanga kana kwamba uko sawa. Na wakati huo huo utakangi kuambiwa sana. Ezra chapter number 5 verse number 16. Mimi nasema, kwa hiyo tunakujulisha kwamba ikiwa mji huu utajengwa upya na ukuta zake zikikamilishika, hatuwezi kutawala mkoa wa magharibi ya Efraiti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba iwapo mji huu utajengwa na kukamilika, basi wakati mji huu utakapojengwa na kukamilika, hatuwezi tukatawala. Sasa kuna watu ambao walipewa hii roho ya kutomaliza wakati ambapo walipojulikana ya kwamba iwapo watafanikiwa, kuna ufalme mwingine itaharibika. Sasa ilibidi ya kwamba wapewe roho ya kutomaliza vizuri, wapewe roho ya kukwisha. Angalia, ulianza biashara ikiwa kubwa sana, lakini kwa sababu ya kwamba kuna wale walioona ya kwamba utakapoendelea na hiyo biashara basi wao hawatafanikiwa kwa upande wao, walichukua hatua ya kukuondoa. Bwana asifiwe. Amen. Watu ambao unakuta kwamba anaanza vizuri, accident from nowhere inammaliza, na inapomaliza zile vitu zote alikuwa nazo zinaisha. Roho ya kutomaliza vizuri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba iwapo, kwa hiyo tunakujulisha kwamba ikiwa mji huu utajengwa upya na ukuta zake zikakamilika. Kwa hivyo walikuwa wanapingana na ukuta huu usikamilike. Kwa hivyo kujengwa sio shida. Hujasikia hapo wakiongea habari ya foundation. Hadi sasa huyu foundation ikianza, hawana shida na hiyo. Lakini wanaongojea vile ambapo utakavyomaliza. Anakuta kwamba wakati hapo ulipoanza kupanga harusi, ulianza vizuri kupanga harusi, lakini hiyo harusi haikukamilika. Wengine ilikamilika ikiwa uko na mimba. Sio ile takatifu ulikuwa unasema. Wengine ilikamilika ukiwa umeachwa. Wengine ilikamilika ukiwa hospitali. Wengine ilikamilika ukiwa una mguu moja. Bwana asifiwe. Roho ya kutomaliza vizuri. Angalia, ukitaka kujua pendo kwamba hii roho iko, unakuta angalia wazazi wako vile walivyoanza, maana hakuna mtoto ambaye amezaliwa kutoka mbinguni, kila mtoto amezaliwa duniani. Na anajua wazazi wake vile walikuweko zamani na vile wako saa hii. Angalia vile walikuwa wanakaa na leo kama wanakaa hivi. Yale maisha mlikuwa mnakaa kama watoto, kama bado hiyo maisha ndio mnakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya nini? Roho ya kutomaliza. Roho ya kutomaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho mpendwa ya kutomaliza ni very dangerous. Sasa unakuta kwamba wazazi wako walianza kununua magari, wakaanza kujenga manyumba, lakini ilifika mahali fulani ikakwamia hapo. Na wewe sasa umerudi umeachiliwa. Uko mwaka wa kwanza kazini, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, lakini hata nguo ya kuvaa imekuwa problem kwako. Roho ya kutomaliza vizuri. Yaani hiyo kununua nguo yenyewe imekuwa ni shida. Na sasa hiyo ukiangalia uko kazi unapata mshahara mzuri sana. Lakini kwa sababu ya roho ya kutomaliza vizuri ya wazazi wako, ya mababu hawakumaliza vizuri, na wewe imekuandama, imekukamata. Unafanya bidii sana, lakini kukula unakula kama mende. Unajua mende nakulanga kwa kutegemea chakula ya watu wanaopakisha. Umeiona mende ikifika kwa jikoni kupika? Hata moja. Lakini mende inaongojeanga ile chakula ambaye inapaki matone. Hapo ndipo naye inaserekea. Na utaona imekonda, hautaona imenona, iko hapo tu. Kwa sababu ya kwamba ni roho ya kutomaliza vizuri. Sasa kuna watu ambao mko hivyo, mko na bidii, mnaamka mapema, mnarudi kuchelewa kulala. Lakini katika licha kwamba ni kuamka mapema na kurudi kulala kuchelewa, bado hakuna mafanikio. Ni roho ya kutomaliza vizuri inawaandama. Natamani nipate mtu mmoja siku ya leo ambaye anaweza akaamini na akatoka kwenye hiyo roho ya kutomaliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, roho ya kutomaliza vizuri, hiyo ni roho ambao inasumbua watu wengi. Inasumbua watu wengi. Wengine hata inawasumbua wakiwa kwenye kazi ya serikali. Anachukua roni. Baada ya kuchukua roni, sawa, umepewa roni, lakini unashindwa kulipa, na ulianza kuchukua na ukaanza kulipa. Si eti ulishindwa kuanza. Ulipewa roni sawa. Angalia mwezi wa kwanza ulilipa. Angalia mwezi wa pili ulilipa. Lakini ilipofika mwezi wa tatu kulienda aje? Sasa hapo ndio ulianza kulemewa. Hapo mwezi wa tano. Sasa wa sita sasa imeshindikana mpaka sasa umeprocrastinate wala watu ambao uliochukua loan kwao. Kwa nini? Roho ya kutomaliza vizuri. Sasa umetoka vizuri Januari, sasa imefika saa hii Disemba, sasa umeshindwa kumaliza. Hata hujui utakula nini Christmas. Haleluya. Roho ya kutomaliza vizuri.
Wakati roho hii ambao mpendwa ninayozungumza habari za kwake, iwapo itakamata ndoa, hiyo ndoa haiwezi ikaendelea. Iwapo itakamata huduma, hiyo huduma haiwezi ikaendelea. Iwapo itakamata biashara, hiyo biashara haiwezi ikaendelea. Na unajua hii roho ipigangi simu, iseme inakuja. Na ujui ikikuja. Bwana asifiwe sana. Unajikuta tu ya kwamba hiyo roho imekuja. Na inapokuja inaanzanga hivyo tu. Bwana asifiwe. Sasa ni lazima mpendwa ukaweze kutafakari na kufahamu hii ya kwamba roho hii unakuta ya kwamba inakamata watu. Na ikisaa kamata watu unakuta kwamba inawazuia wasije wakamaliza vizuri. Roho ya kutomaliza vizuri. Sasa Biblia inasema ya kwamba hao watu wakiwa wataanza ukuta huu, wakimaliza, hatuwezi kutawala mkoa. Kwa hivyo walijua ya kwamba iwapo hawa watu watamaliza vizuri, hawawezi wakaruhusu wakawatawala. Amen. Roho ya kutomaliza vizuri, my brother. Sasa kuna vipengele ambapo unafaa uelewe ya kwamba zinazoleta kutomaliza vizuri. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambao inayosababisha watu kutomaliza vizuri ni kitu ambacho kinaitwa, Bwana asifiwe, makosa ya watu wanaofanya. Watu wengi hufanya makosa pasipo kuelewa. Amen. Bwana asifiwe sana. Na yale makosa ambayo watu hufanya hawaelewi kama wamefanya makosa. So mambo ya yale ambayo huleta kutomaliza vizuri, number 1 ni makosa. Deuteronomy chapter number 6 and verse number 18. Kumbukumbu la Torati mlango ule wake ni wa 6, aya yake ni ya 18. Deuteronomy chapter number 6 and verse number 18. Walisema hivi: fanyeni yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu ili mpate kufanikiwa. Mtaweza kuimiliki nchi ile nzuri ambayo Mwenyezi Mungu aliapa kuwapa baba zenu. Kwa hivyo hawa watu wa Mungu, maana inasema nini ya kwamba fanyeni mazuri, fanyeni mema, ndiposa mkaweze kufanikiwa. Ya kwamba inarudia hivi ya kusema basi namba 18, Deuteronomy chapter number 6, fanyeni yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu wenu ili mpate kufanikiwa, mtaweza kumiliki nchi ile nzuri ambayo Mwenyezi Mungu aliapa kuwapa baba zenu. Kwa hivyo watu wengi hukosa kufanikiwa ama kutomaliza kwa sababu ya makosa. Watu wanakoseanga katika ile mambo wanayoanza kufanya. Labda ulikuwa unapanga mambo ya ndoa, unakosea kwenye hiyo mambo ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Unakuta ya kwamba katika ile hali ambao unaofanya, ukianza katika hali ya uchumba, unafanya makosa kwenye uchumba. Labda unachagua vibaya, labda unachagua kwa tamaa zako, unafanya mistake kwenye uchumba. Wengine wanafanya makosa kwenye huduma wanapoanza huduma. Wengine wanafanya makosa wakati ambapo wanapoanza biashara. Labda kwa biashara unaweza fanya makosa, for example ya Ya kukula fungu la kumi. Hiyo ni makosa unafanya kwenye biashara. Unafungua biashara mahali pasipo sawa. Haleluya. Unafanya makosa labda katika kuanza safari, unaingia gari sio. Unaanza unafanya makosa ya kufuata watu ambao sio watu wazuri. Unajua kuna watu ambao wanakuwa na marafiki lakini marafiki sio wazuri. Na hapo ndipo unakuta kwamba watu wengi maisha yao huharibikianga pale. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mfanyeni mazuri Mungu wenu ili mkapata kufanikiwa. Sasa kuna watu ambao wanafanya mabaya kwa Mungu wao na ndiposa watu wengi wanakosa kumaliza vizuri. Ulianza aje na Mungu wako na umemaliza aje na Mungu wako? Mwaka ulipoanza na leo vile ulivyo, umemaliza aje? Umeanza aje hiyo mwaka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So, jambo ambalo linalochangia watu kutomaliza vizuri ni makosa ya watu wanaoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri uangalie ya kwamba usije ukafanya makosa ukakosa kufanikiwa, ukakosa kumaliza vizuri mwaka huu. Kwa hivyo usifanye dhambi kwa ajili itakuzuia kumaliza vizuri. Jambo lingine ambalo linasababisha mtu kutomaliza vizuri ni kukufa moyo ama kuvunjika moyo. Katika Deuteronomy soma hapo pia, hapo turudie kwanza hapo verse number 19. Na mtu atawafukuza adui zenu kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi, na mtamfukuza adui zenu kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi. Kwa hivyo ili uweze kufukuza adui zako, uweze kufukuza yale ambayo yanakupinga, lazima ufanye mazuri kwa Mungu. So kufa moyo ni jambo la pili. Tusome katika maandiko matakatifu Numbers chapter number 32 verse number 7. Numbers ni Hesabu 32 mstari ule wa 7. Tusome hapo alafu tutaelewana. Jambo linalosababisha mtu pia kutomaliza vizuri ni kukufa moyo. Biblia inasema aje katika verse number 7, 32, chapter number 32 verse number 7. Mbona mnawafunja moyo wa Israeli wasiende katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu amewapa? Bwana asifiwe. Mbona mnawafunja moyo? Kwa hivyo hawa watu walifunjwa moyo ndiposa wasije wakaingia ile nchi ambaye Mungu wao alikuwa amewaahidi. Sasa watu wengi huvunjika moyo, wanakosa kumaliza vizuri. Mtu anafunjika moyo kwa ndoa, anafunjika moyo kwa huduma, anafunjika moyo kwa kazi, anafunjika moyo kwa biashara, anafunjika moyo kwa chochote kile ambacho anachokifanya. Kuna watu ambao wanafunjika moyo kwenye shule. Anaanza shule vizuri, lakini anafika mahali anafunjika moyo. Kwa nini? Unakuta labda wengine wanapita mtihani, yeye anaanguka. Mwingine labda anafukuzwa shule kwa sababu ya school fees. Sasa inabidi afunjike moyo. Sasa maandiko yanasema kwamba watu hawa kwa nini wanafunjwa moyo? Kwa hivyo hawa watu ni moyo walifunjwa ili wasije wakafikia ile kileleni ama wasije wakafika mwisho ule ambao walikuwa wamekusudia. Sasa kuna watu ambao wanavunjika moyo katika yale mambo ambayo wangekuwa wamefikia, lakini kwa sababu ya hiyo kuvunjika moyo wanakosa kutimiza ama kufikia ile lengo lao. Bwana asifiwe. For example, unakuta kwamba mtu anaanza safari ya kukimbia, anafika mahali ambapo anakufa moyo, na anapokufa moyo sasa, hapo unakuta kwamba yule mtu kwa ajili ya kufa moyo, basi hawezi akaweza kuendelea na ile kukimbia kwake. Sijui kama wewe ulikimbia shule kama mimi. Kuna watu ambao tulikuwa tunaanza kukimbia na wao, lakini wanafika mahali wanasikia wamechoka.
Wamekufa moyo. Sasa wanaona wamepitwa, labda mwingine amezungukwa. Tulikuwa tunasemanga kuzungukwa. Yaani umepitwa kama mara, mtu alienda akazunguka hiyo uwanja, akarudi akakupita, akaenda tena akarudi, tena akakupita. Sasa umezungukwa, tulikuwa tunasema umezungukwa mara mbili. Sijui kama hiyo ni Kiswahili ama mara tatu. Sasa katika ile mtu anapoona kwamba amezungukwa namna hiyo, amepitwa namna hiyo, basi hapo unakuta kwamba yule mtu anakufa moyo. Anasema hata nikikimbia, hata siwezi nikamaliza. Yule tayari asa nipita. Anakufanga moyo hapo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika maandiko matakatifu Proverbs chapter number 24 verse number 10 na kuonyesha zile vipengele ambazo zinasababisha watu kutomaliza vizuri. Deuteronomy, not Deuteronomy samahani, but inasema kwamba Methali ambayo ni Proverbs chapter number 24 verse number 10. Tusome hapo na wewe. Biblia inasema ukifa moyo wakati wa shida, basi wewe ni dhaifu kweli. Kwa hivyo hawa watu wanakufa moyo kwa sababu ya nini? Wakati wa shida, wakati wa taabu yao. Kwa hivyo unapokufa moyo, wewe ni mdhaifu. Kwa hivyo unahitaji upigane, usije ukakufa moyo wakati unapopambana na jambo fulani. Unapambania ndoa yako, unapambania huduma, unapambania kazi, unapambania biashara, unapambania watoto, unapambania mke wako, unapambania mume wako, na vyovyote vile ambapo unavyopigania, basi unahitaji ya kwamba usije ukakubali kukufa moyo. Maana utakapokufa moyo, basi utakuwa mwenye kutomaliza. Haleluya! Kutomaliza vizuri. Na watu hawamalizi vizuri. Watu wanaanza maombi lakini hawamalizi maombi. Unaanza fasting, unaomba siku moja, unaomba siku mbili, siku ya tatu unasikia umekuwa mdhaifu. Unasema wacha nifungue leo, alafu nikikaa siku mbili tatu tena nitarudi kwa maombi. Sasa unaishi hivyo, unafunga, unafungua, unafunga, unafungua. Kwa sababu ya nini? Wewe ni mdhaifu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba basi wewe ni mdhaifu kweli. Hata kuna watu ambao wako katika hiyo maeneo ya kwamba wanaanza sawa, lakini hawafungi wakamaliza. Mtu anaanza kufunga kutoka asubuhi, ikifika lunch time anatafuta sima mahali iko, anaikanyangia. Amen. Roho ya kutomaliza. Wangapi mko hapo mnaanzanga fasting, alafu ukifika siku ile yako ya kwenda siku ya pili unaanza kusema mimi nasikia kama tumbo inaniuma, nasikia kama niko na kisungusungu. Zikuwe na Kiswahili Kiswahili basi. Amen. Roho ya kutomaliza ndio imekuandama, ndio inakufanya mpendo uwezi ukafunga. Unaanza kufunga lakini huwezi maliza ukifunga. Kwanza sio shida, shida iko kwa kumaliza. So, jambo la pili ambalo linasababisha mtu asimalize vizuri ni kukufa moyo. Number 3, kinachosababisha mtu asimalize vizuri ni kutofuata maagizo. Watu wengi wanakosa kumaliza vizuri kwa sababu ya kutofuata maagizo. Haleluya. Watu hawafuati maagizo. Katika Deuteronomy chapter number 11 verse number 8, Kumbukumbu la Torati 11 mstari ule wa 8. Ehe, inasema namna hii verse number 8. Tiini amri zote ninazowaamuru siku hii ya leo, ili muweze kuingia na kuimiliki nchi mnayoipenda. Bwana asifiwe. Maandiko inatuonyesha nini wapendwa? Ya kwamba watu hawa watii amri. Kwa hivyo ni kusema watii maagizo. Na wanapotii maagizo, basi hapo ndipo watu wengi hukamilisha. Lakini watu wanakosa kukamilisha ni kwa sababu ya nini? Ya kutotii maagizo. Watu wengi wanakosa kutii maagizo. Mungu anakupea maagizo labda jinsi gani hapo unaweza ukaingia. Ama wengine unakuta kwamba wazazi wanatumika kukupatia maagizo jinsi ambapo utaingia kwa ndoa, jinsi ambapo utaanza biashara, jinsi ambapo utaanza huduma, jinsi ambapo utaanza jambo fulani. Lakini kwa sababu yako ya kutofuata maagizo, basi unakuta kwamba hauwezi ukakamilisha kile ambacho ulichokianza. Kwa hivyo hii ni roho ambao inaandama watu ya kutomaliza vizuri kupitia njia hii ya kwamba Kutofuata maagizo. Kwa hivyo roho hii inatafuta wewe ya kwamba ushindwe kufuata maagizo. Na ndio maana katika tulipokuwa shule tulikuwa tunaletewa ile mtihani, lakini pale pale mwanzo kabisa unakuta imeandika read instruction, soma maagizo. Katika ile kusoma maagizo, sijui kama masomo ya leo iko hivyo. Soma maagizo. Ukisha soma yale maagizo unakuta kwamba kuna mahali utaambiwa labda kama ulikuwa katika A B C D, kuna mahali ulikuwa labda kama ni kuweka tick. Usipoweka tick basi umeanguka. Labda unaambiwa ya kwamba kama ni uweke dash. Usipoweka dash basi unakuta kwamba tayari umeanguka. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima usome maagizo. Na yale maagizo si kuyasoma tu, bali uyasome na kuyazingatia. Lakini angalia watu wengi siku ya leo, wanaposoma maagizo hawazingatii. Wanapofundishwa hawazingatii. Unaenda kanisani, hata kuna mtu umetoka kanisani leo, lakini ukikuuliza umefundishwa nini na pastor wako, hata hujui. Unaanza kusema pastor alikuwa na nini alikuwa anazungumzia? Nimesahau. Sasa unaanza kutafakari, lakini kwa sababu ulikuwa uko kanisani tu, sura yako tu, hata huwezi kumbuka. Bwana asifiwe sana. Haukumbuki. Maana wewe si yule mwanafunzi ambaye anayefuata maagizo hata kanisani. Sasa unakuta kwamba watu wengi wanakosa kumaliza vizuri kwa sababu ya kutofuata maagizo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo mpendwa unafaa uzingatie sana. Maana watu wengi wanakosa kufanikiwa, wanakosa kumaliza vizuri kwa sababu ya kutofuata maagizo. Sasa nikuulize siku ya leo, mtu wa Mungu, mahali ambapo tunaponitazama. Je, yale maagizo ambayo unayopewa na mkubwa wako, yale maagizo ambayo unapewa na mchungaji, yale maagizo ambayo unapewa na mzazi, unapewa na mke wako, unapewa na mume wako, unapewa na rafiki yako, je, hayo maagizo unayazingatia? Maana kuna watu ambao unakuta kwamba licha kwamba watapewa hayo maagizo, hawazingatii maagizo hayo. Hawayafuati. Hawatii yale maagizo. Sasa ndio maana Biblia inasema kwamba mkaweze kutii amri hizi ambazo ninazowaagiza leo, na mnapoweza kuzitii, hapo ndipo mtamiliki nchi ambao mtaweza kuenda kuimiliki. Kwa hivyo watu wengi wanakosa kumiliki kwa sababu ya kutofuata maagizo. Ulipoanza kanisa ulikataa kufuata maagizo ya bishop wako. Ulikataa kufuata maagizo ya wakubwa wako. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo la kuzingatia pia ili usije ukakuwa kwenye hali ya kutomaliza vizuri, jambo la mwisho ni kwamba misingi miofu. Misingi pia inachangia watu kutomaliza vizuri. Psalms chapter number 11 verse number 3. Tunapoenda kumalizia ibada zetu hapo siku ya leo. Psalms chapter number 23 na number 11 samani verse number 3. Psalms chapter number 11 verse number 3. Biblia yako inasema aje? Ama uko hapo hata una Biblia? Unasemanga uko Biblia na Biblia ya simu. Na Biblia hata ya simu hata hauisomi. Inasema hivi, kama misingi ikiharibiwa, mtu mwadilifu atafanya nini? Iwapo misingi itaharibiwa, je, mtu mwadilifu, mtu mwokofu, mtu mwenye haki atafanya nini? Kwa hivyo misingi inafanya mtu pia asimalize vizuri. Sasa vile ambapo ulianza msingi wako Januari, ndivyo itategemea na kumaliza kwako Disemba. Kwa hivyo kama misingi yako ilianza vibaya Januari, utamaliza vibaya Disemba. Zamani tulipokuwa watoto, wazazi walikuwa wanatuambianga hivi ya kwamba usifanye kazi tarehe 1 Januari. Ukifanya kazi tarehe 1 unafanya hiyo mwaka mzima. Mimi nasema saa hii ingekuwa ni hivyo, tungefanya basi kazi Januari tarehe 1, ndio tufanyange kazi hivyo mwaka mzima. Si ndio? Ama kama ni kuomba Januari, tuombe Januari, tuombe hivyo mwaka mzima. Sasa walikuwa wanaelewa hiyo. So, yani ni kwamba foundation ya date 1, first month of the month.
Bwana asifiwe. And the first month of the year. Sasa kile ambacho utakachokifanya the first day, the first date itategemea foundation yako the whole of the year. Kwa hivyo iwapo mpendwa, unaweza kuwa uko hapo, angalia foundation yako sana. Tunapoenda kumaliza mwaka huu, tukianza mwaka mwingine, make a good foundation. Kwa sababu watu wengi wanakosa kumaliza vizuri kwa sababu ya wrong foundation, evil foundation, bad foundation, msingi mbaya, msingi mwovu. Sasa inasababisha huyu mtu hawezi akamaliza vizuri. Msingi mwovu kwenye ndoa, ulianza ndoa yako na uongo, ulianza uchumba wako na uongo. The foundation. So the foundation matter a lot to finish. Kwa hivyo kama utaanza misingi vibaya, utamaliza vibaya. Naomba siku ya leo mtu wa Mungu, Mungu akusaidie ili ukaweze kuanza na kumaliza vizuri. Roho ya kutomaliza vizuri ikuachilie kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Basi uko hapo, ningependa tuombe pamoja na ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni ataenda kukubariki na ataenda kukutenda mambo makubwa. Chukua maji yako hapo kwa nyumba yako na tuombe. Na ninaamini ya kwamba Mungu atakusaidia kumaliza vizuri kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Chukua hayo maji yako, shika kwa mkono wako tunapoomba, na Bwana akubariki. Na kabla sijakuombea, kama uko hapo hujaokoka na ungependa kuokoka, basi naomba urudie nyuma yangu maombi haya ili upeane maisha yako kwa Yesu. Maana muujiza wa kwanza unatokana kwa kumpokea Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake. Mimi kuanzia leo nimekubali na kukiri mimi ni mwenye dhambi, samehe dhambi zangu. Bwana Yesu, nifanye mwanao, njoo ndani yangu, kafanye makao ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka na hata na kuamini. Amen. Tuombe. Baba wetu ishie milele, asante ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba haya maji Bwana si maji tena, bali ni damu yako Bwana Yesu. Naomba hata ni kwa ajili ya yote ambayo Bwana alikuwa anasikia neno lako. Haya maji Bwana anapoenda kuyatumia, chochote ambacho kinatesa maisha yake, Bwana wa majeshi, hiyo roho ikamwachilie kwa jina la Yesu. Hiyo roho imwachilie Bwana Yesu. Roho ya kutomaliza imwachilie. Wale ambao wamepangiwa watamaliza vizuri Disemba hii, natangaza hiyo roho imwachilie. Hiyo mapepo ya kutomaliza imwachilie masaa haya. Mapepo ya kumzuia Bwana asimalize na uokofu, asimalize na ndoa, asimalize na watoto, asimalize na kazi, asimalize na biashara, asimalize na huduma, asimalize na amani, asimalize na afya. Hiyo mapepo ikafike mwisho kwa jina la Yesu. Imwachilie in the name of Jesus. Baba, ninatangaza mkono huu kawe moto kwa kila ufalme wa giza. Madhabahu ya Freemason, Devil Worshippers, Illuminati. Roho zote zimeinuliwa Bwana kinyume na watu wako, wasimalize safari wanaoianza, wanaosafiri kwenda manyumbani, kwenda bara. Maroho yote ya kuinuka Bwana inaowasuia wasimalize safari hiyo, natangaza ipiwe na damu ya Yesu Kristo Mfalme. Tukuzwe na tuimidiwe. Kwa jina la Yesu tunaomba na dhana kuamini. Amen. Kunywa hayo maji kama unaamini na Bwana atatenda muujiza. Kama ulikuwa mgonjwa, hiyo ugonjwa ikuachilie. Kila roho ilikuwa inakusumbua, hiyo roho ikuachilie. Kila maagano yote yalikuwa kinyume nawe ikuachilie. Roho ilikuwa inakuandama ya kutomaliza ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki, Bwana watende mambo makubwa. Kwa hapo ungependa kusupport kazi ya Bwana, umepewa freedom kusupport kupitia hiyo namba ambayo ni ya 0717 358579 ama 0746 10 61 63. Bwana akubariki. Bwana akutende mema kwa ajili ya kusimama na kazi ya Bwana.
Na wewe uko hapo ungependa kutuma prayer request yako, unaweza ukatuma kwa hizo namba na nitaweza kuomba na wewe, na Bwana akubariki na kutenda mema. Shalom shalom, tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu.